Maelekezo ya kusadaka. Ndugu waandishi wa habari, nitaomba usikivu kidogo tuweze kukamilisha ile hapa zoezi. So mimi nitaomba tuhesabu 3 mpaka 1. Wakati huo zoezi la kukata utepe analifanya Diamond Platnumz. Naanza, nahitaji energy ndugu waandishi wa habari. 3, 2, 1. Makofi tafadhali kwa new logo ya Wasafi Festival 2023. Hii imeenda. Hii imeenda. Kivumbi leo. Kivumbi leo. Hii imeenda. Makofi tafadhali ladies and gentlemen. Makofi hayatoshi. Ndio. Yes, logo kali sana. Yes. So hii ndo logo mpya ya Wasafi Festival 2023. Hii imeenda kivumbi leo. Na hivi ndivyo ambavyo muonekano utakapokuwa unaonekana kwenye logo mpya ya Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Hii imeenda. So mimi naomba energy pia ndugu waandishi wa habari, tuseme kwa pamoja. Wasafi Festival 2023 hii Wasafi Festival 2023 imeenda kivumbi leo. Hatari sana. So mimi nashukuru sana sponsors pamoja na mkurugenzi. Nadhani mnaweza mkaenda kukaa, alafu tutakuwa tunamuita sponsor mmoja baada ya mwingine naye aje kutia neno baada ya zoezi rasmi la hii logo ya Wasafi Festival kwa tayari tumesha reveal. Alright, kama ambavyo tumesema hii imeenda na kweli hii imeenda. So kwa sasa ningeomba niwapeleke tena yani kwenye mambo mazuri. Umeiona logo jinsi ambavyo inaonekana. Hizi ni zile logo ambazo zimekaa ki-international kabisa. Kwa wale ambao mnafuatilia matamasha makubwa ya mbele mbele na nini, ndo standard ya Wasafi Festival. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo msanii akipanda anakuja kuonyesha ukubwa wake. Wenyewe wanasema kwamba wataalamu wa masuala ya muziki, haijalishi msanii anatumia muda gani kutoa hit akiwa studio. Ukubwa wa msanii na heshima ya msanii inapatikana pale ambapo anapokuja kwenye tamasha kubwa. Achana na shows za club, achana na shows za mtaani, kwenye concert. Kwa hivyo ukiona msanii amepata nafasi kuja kuigrace stage ya Wasafi Festival, ujue naye ameenda. Msanii naye ameenda. Na ukiona pia